Kuna video moja bwana ilikuwa imesambaa sambaa kuanzia juzi, jana na mpaka leo. Video hiyo ilikuwa inamuonyesha yule mtu ambaye alikuwa anajitambulisha yeye kama ni kiongozi wa serikali ya mtaa akiwa anamlaumu daktari. Alikuwa anamlaumu daktari kwa kitendo alichokifanya cha kumshona mgonjwa. Huyo mgonjwa alipata ajali, ni mwanamke, aliumia. Alivyoumia huyo mama, inavyoelekea alipelekwa hapo hospitali. Alipopelekwa katika hiyo hospitali, daktari akamshona. Alivyomshona huyo mama, mama akadaiwa hela ya kutibiwa, mama akasema hana. Kwa yule daktari akaufumua ule mshono. Jamani, hivi kweli tumefikia huko wanadamu? Yaani yule daktari akamfumua yule mama. Hebu niambie kwanza maumivu mtu anaokuwa nayo akiwa anashonwa katika hali ya kawaida. Na hapo tunasema yani sijui kama aliweka ganzi au hakuwa amemweka ganzi, hatujui kama alimshona na ganzi. Inawezekana kweli alimshona akiwa amemweka ganzi sawa, lakini wakati anamfumua hatuna uhakika kama alimfumua na ganzi au alimfumua hivyo hivyo huo mshono. Kiukweli daktari kitendo alichokifanya sio cha kiungwana, sio cha kiungwana hata kidogo, na ndio maana Wizara ya Afya ikawa imetoa maandishi kwamba huyu daktari popote alipo taarifa ifike, ajulikane kwamba ni daktari wa wapi, ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu alichokifanya amekiuka miko yake ya kazi. Lakini pia jioni hii nimeona taarifa ya mkuu wa wilaya ya Korogwe Basila Mwanukuzi ambaye ametoa ufafanuzi juu ya tukio hilo, ambapo daktari huyu anaitwa Jackson S. Meli ambaye yeye ni tabibu wa zahanati ya kijiji cha Kerenge, tarafa ya Magoma, wilaya ya Korogwe, kudaiwa kukiuka maadili ya kazi yake kwa kitendo cha kumfumua nyuzi ambazo alikuwa amemshona kwenye jeraha bichi baada ya kupata ajali. Mgonjwa alikuwa anaitwa Bi Zubeda A. Ingereza, mkazi wa kijiji cha Kerenge. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ya Korogwe akasema kwamba hilo jambo linashughulikiwa na Baraza la Matibabu Tanzania kwa hatua zaidi za kisheria, kwa sababu baraza hilo ndo lina mamlaka ya kinidhamu ya kuweza kumshughulikia mtumishi wa afya kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza, lakini kiukweli hili tukio ni noma. Sijui limetokea lini rasmi, japo nimeona Wizara ya Afya wamelitolea kauli leo kwamba huyo daktari atafutwe, na lakini mkuu wa wilaya sasa alishaanza kushughulikiwa, ngoja tusubiri. Lakini sio sawa, daktari unamshona mgonjwa anakuwa hana pesa ya kukulipa, unafumua lile jeraha, mshono jeraha bichi. Kweli jamani, tumefikia huko, hii noma, unajua eh? Huu ni mtihani kwa kweli.
Mimi nipo, kwa nini usinipigie mwenyekiti mtendaji?
Wenyewe sasa wenyewe ndo wangekupigia.
Diwani kuna hili na hili. Wewe sasa hizi changamoto za kazi.
Ndio ni changamoto za kazi.
Sasa kama ni changamoto za kazi, wewe ulitakiwa sasa kabla hujamfumua.
Aha.
Kwanza ulimpokea saa ngapi?
Ilikuwa kama kwenye saa 5.
Saa 5 na ukampa huduma.
Ndio.
Sasa kama huduma ina changamoto kwamba hana hela na sisi viongozi wako tupo, maana sisi ni viongozi wako, ndio maana tunategemeana.
Ndio. Ndio.
Wewe si ungenipigia mheshimiwa diwani, hebu sikiliza, kuna 1 2 3, unanishauri, sikiliza, unanishauri vipi kwenye hili?
Yaani yeye
Ukansikiliza na mimi nitazungumza nini? Au mwenyekiti wa kijiji, jamani kuna hili na hili na hili, maana hawa watu wetu wako kwenye hiki kitengo, unapokea watu. Hii ni emergency, ajali. Sawa, ajali ni emergency.
Ndio.
Maana huyu mama hakuitarajia kwamba itaweza mtokee.
Ndio.
Leo umempa huduma, lakini ukamshona vizuri, ukatoa nyuzi.
Ndio.
Sasa hii wewe unaonaje hapo? Pakoje? Kitaaluma yako.
Anatakiwa alipie, alafu ndio.
Sawa. Ndio nasema wewe sasa umemshona, hana hiyo hela na amekwambia familia, na sisi viongozi wa serikali tupo. Si ungetupigia tukapeana ushauri wewe na sisi, maana wewe uko hapa kwa niaba ya serikali.
Mimi nimemwambia hivi atafute uwezekano ama akutafute wewe au awatafute ndugu zake wote. Unaona?
Yani ni hivi.
Hivi Mheshimiwa, iswe Se.
Hebu ngoja kidogo, tulieni. Yani ni hivi. Hebu tulia, mimi nasema na wewe sasa.
Hebu nisikie wewe, rekodi tu tukio vizuri.
Ndio.
Maana hii ni changamoto umepambana nayo.
Ina maana sana. Hebu ngoja.
Wewe ni changamoto hii. Sasa umeipata, sisi viongozi wako, aidha ngazi ya kijiji au ngazi ya kata.
Hebu acha kwanza kidogo. Nataka tufanye maamuzi tu tumbebe afu takaya.
Lakini tutuambii changamoto kwamba diwani, wajua kuna mama hapa kapata ajali, kaletwa hapa, nimemshona, hana hela.
Shaka. Huyu sio maamuzi
Hii mheshimiwa inakuwaje? Ungenisikiliza mimi. Mimi naweza kumlipia huyu mama, sababu ndio wadau wangu hao.
Ndio.
Naweza nikamlipia. Lakini je, kwa nini usinishirikishe uchukue maamuzi kwanza ya kumtoa nyuzi mama aendelee na hili jeraha? Hivi kama ni wewe ni ndugu yako angefanyiwa hivyo ungekubali? Hebu twende hapo. Maana huyu sasa hivi ana watu.
Haya, umemshona ukamtoa nyuzi kwamba haya baki na mjeleha wako.
Na mabandeji pia ulifunga?
Yaani alikuwa kamfunikia kila kitu.
Sasa mheshimiwa, huu mlolongo usiwe mrefu sana. Huyu mama apate tiba, lakini dokta tufanye naye mambo ya kisheria tena.
Sikia dokta, naye kila siku mimi nakwambia ndugu yangu badilika.
Tusiongee muda mrefu sana wakati wanaendelea kuteseka hapa.
Ukifanya kazi na watu wa design hii, huyu mama sio kwamba eti katoka tena, mama alikuwa anampeleka.
Na kama umesikiliza vizuri, unamsikia kabisa baba hapo ni kama ni kiongozi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambao alikuwa anamuuliza daktari kama huyu mama alikuwa ameshindwa kuja kulipa, ulitufuata sisi viongozi kutuambia kwamba jamani, kuna hili kuna hili tunalifanyaje? Alafu labda pengine mtu hata kama yani, naona hata bora angemwambia mama, nimeshakutibia, basi pigie simu ndugu zako waje wakuletee pesa ili ulipe, kuliko kumfumua nyuzi ambazo mtu anakuwa ameshona. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.